Asante.
Sasa tupo kwenye nini?
Aya. Tuna kifaa kingine hapa kinaonekana. Ehe. Hii tunaita grip kit, yani ni vifaa kwa ajili ya function za mikono. Ndio. Kwa mfano tunakutana na mgonjwa labda ni wa burn, labda mgonjwa ambaye ameungua sehemu za mikono imempelekea misuli yake kukakamaa, au ni mgonjwa mwenye changamoto za misuli inapelekea misuli yake kukakamaa, au pia inauma, au hawezi kufanya tena kazi zake za mikono. Labda mtu ulikuwa unafanya kazi zako kila siku vizuri, lakini imetokea umepata shida, labda ni ajali, imepelekea mikono yako kwa sasa haiwezi tena kukunja wala kunyoosha na huwezi tena kufanya kazi zako kama kawaida. Hii kit ni moja ya zoezi ambayo inasaidia. Kama unaweza kuona hapa ni hand function. Mgonjwa hawezi kufanya kitu hichi. Kwa kutumia kifaa hiki, mgonjwa anaweza tena akapata nguvu za mikono, lakini pia anaweza tena akawa anaweza kushika. Kwa hiyo hichi specifically ni kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa hawezi kufanya shughuli za mikono kama unavyoona hivi.
Okay. Kwa hiyo hii seti yote ni kwa ajili ya mazoezi ya mkono.
Ehe, ni kwa ajili ya mazoezi ya mikono, lakini hata vidole. Kwa sababu unaweza ukawa una changamoto ya mikono imekaa vizuri, lakini kidole chako hakinyanyuki wala hakikunji. Hii inasaidia zaidi kwenye hilo swala.
Hii pia ni kwa ajili ya vidole.
Ya, hii pia ni kwa ajili ya vidole kama unavyoweza kuweka, unaweka na hiki. Kidole gumba unaweka na vidole vingine. Kwa mtu ambaye unakuwa mzima unaweza usione kama ina function yoyote, lakini kwa mgonjwa anaweza akawa hawezi kufanya action hii ya mkono. Kwa hiyo zoezi hili unaona kama mimi hapa natumia nguvu, kwa mgonjwa anaweza asiweze, lakini with time, baada ya muda, mgonjwa una changamoto za mikono, unasema siwezi tena kufanya kazi, siwezi tena kushika vitu kama nilivyokuwa nashika. Mazoezi yanasaidia, mtu anaweza tena akarudi kwenye hali ya kawaida.
Karudia katika hali yake ya awali.
Inaweza isirudi hali kwa 100%, lakini ukaweza kujitegemea mwenyewe kuliko kumtegemea ndugu au mtu wa karibu ambaye anakuhudumia kila siku.
Ndiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapopata changamoto ya ulemavu tusidumae na tukafikiri kwamba hiyo ni hali ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Maana yake ni kwamba tufike katika maeneo ya kutolea tiba, tuonane na wataalamu, na kwa wakazi wa Kilolo na viunga vyake, huduma hiyo tayari imekwisha kusogezwa, inapatikana hapa katika hospitali ya wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo changamoto kama hizi zinatibika. Kwa hiyo hapa nimebakiza hizi weights. Naona kuna mizigo hii. Hii ni kwa ajili ya nini?
Hii ni kifaa cha uzito. Kifaa hicho kikiangalia ni kizito kweli kama ukiwa umekishika. Hichi kwa ndani nakuwa nimewekwa michanga. Sasa kifaa hichi kina kazi gani? Kwa mgonjwa ambaye anapata misuli yake inakaza, labda changamoto inampelekea mpaka misuli yake inakaza. Kwa mfano mgonjwa wa kiharusi anapata sana changamoto hiyo. Kwa hiyo uzito huu tunakuwa tunamwekea kwenye eneo ambalo ana hiyo tatizo, labda misuli inakakamaa. Kwa kumwekea uzito huu inamsaidia mgonjwa huyu misuli yake iweze kurelax. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo uzito huu upo wa kilo tofauti tofauti, inategemeana tu na ni ameathirika kwa kiwango gani mgonjwa huyu ambaye anakakamaa mikono yake. Hata kama ni kwenye miguu, mikono, na pia tunatumia hata kwa watoto. Unakutana na mtoto hawezi kunyosha mikono yake, yani ni mtoto ambaye amekakamaa, analia, anapata maumivu. Kwa hiyo uzito huu tunautumia pia kwenye swala hilo ili mtoto aweze kurelax misuli yake.
Kwa hiyo sisi wafamasia tungesema zina dozi mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu atapewa kulingana na shida alionayo.
Zina dozi mbalimbali. Atapewa kulingana na tatizo lake.
Okay, asante sana. Hii naona kuna bangili hapa. Hizi ni kwa ajili ya nini?
Hiyo kifaa hichi tunakiita range of motion. Range of motion hii pia ni kwa ajili ya mazoezi ya vidole. Yaani moja ya kitu ambacho tunakifanya kwenye kumsaidia mgonjwa kwenye mazoezi. Mazoezi yanakuwa kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo sita kunyoosha tu mkono kwamba tunalazimisha, lakini pia kuna vitu ambavyo utapewa vinakuwa vina lengo hilo hilo moja. Kwa mfano kama hichi kifaa hapa. Hichi kinamsaidia mgonjwa kutoa kitu hapa kupeleka upande wa pili. Unakuta mgonjwa unamwambia toa labda nguo hapa uweke hapa. Hawezi kutokana na ulemavu aliopata au changamoto aliyoipata kutokana na kuungua, kupata ajali na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hichi kifaa kitamsaidia huyu mgonjwa aweze kwanza kushika hivi. Nimeongea pale mwanzo kwamba mgonjwa anaweza akapata shida akawa anashindwa hata kutumia vidole vyake. Kwa hiyo kwa kufanya zoezi hili anakuwa anafanya kama zoezi.
Kwa kufanya hivi anakuwa anaweza kwenda movement hii, sawa, na kurudisha movement ya pili. Kwa hiyo ni moja, ni zoezi hilo kwa kikubwa. Kwa mtoto unakuta mtoto wako ukimshikisha vitu vya kuchezea hawezi kushika. Mikono yake iko tu hivi open au imekakamaa inakaza hivi. Kwa hiyo hii ni moja ya zoezi ambayo itamsaidia mtoto wako anaweza kushika vitu na kuachia pia.
Okay. Asante sana mtaalam, nafikiri
Ya, tumemaliza.
tumebakiza nini hapa?
Hichi hapo cha mwisho.
Tumebakiza hot water bottle.
Ya.
Hot water bottle nafikiri na hizi therapy pot.
Ndio. Ah, okay. Hii hapa tunaita hot water bottle. Hii hapa tunaweka maji ya moto humu. Hii specific inatumika kwa mtu ambaye anapata maumivu makali, labda ni mgongoni au labda ametoka kuumia, muda huo huo anakuja analalamika na maumivu makali, mguu umevimba. Hii inamsaidia kwenye kuondoa maumivu, lakini pia uvimbe, labda hilo eneo aliloumia inakuwa amevimba kwa kiwango kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo inamsaidia pia.
Okay. Kwa hiyo ni matibabu joto.
Matibabu joto.
Ehe.
Aya, hivi hapa vinaonekana ni vidogo, vina hichi kinavutika kama hivi. Sasa hii ni kwa ajili ya mazoezi ya mikono pia. Mazoezi ya mikono hichi ni sawa na vile vya mwanzo ambazo nilivionyesha, lakini utofauti wake ni kwa sababu hichi kinavutika, unaweza ukatengeneza shape yoyote. Kwa mfano, nataka mgonjwa wangu labda aweze kula mwenyewe, labda awe anakula mwenyewe ugali, kwa sababu tatizo la mkono limempelekea tunamlisha, hawezi kushika.
Ah, okay. Ndio.
Nitamtengenezea hivi, nitamwambia awe anafanya zoezi hili. Zoezi hili litamfanya mgonjwa huyu mwisho wa siku aweze kuwa anakula ugali peke yake. Labda nataka mgonjwa huyu aweze kushika peni. Nitamtengenezea hivi, naweka round, then namwambia weka vidole hivi, uwe unavinyoosha na kuvirudisha. Kwa hiyo zoezi hili litamfanya mgonjwa apate nguvu kwenye vidole vyake hivi ambavyo ataweza pia kuandika. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unafanya, lakini specifically ni kwa ajili ya mazoezi ya mkono.
Nikushukuru sana mtaalamu kwa kutuonyesha kwa uzuri kabisa vifaa ulivyonavyo na namna vinavyoweza kufanya kazi kuwasaidia ndugu, jamaa na marafiki na hasa watu wanaokaa wakazi wa wilaya ya Kilolo. Nikushukuru sana, labda uweze kutuambia session moja ya mazoezi inaweza kuchukua muda gani na tunategemea ufanye ngapi kwa wiki walau kwa mwezi?
Okay. Session moja kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba inategemea na level ya mgonjwa. Sawa eh? Lakini session mara nyingi inatumia dakika 45. Unakaa na mgonjwa, unampa vitu tofauti tofauti na mazoezi tofauti tofauti, mnakuwa mmemaliza. Lakini pia mgonjwa wa bima anaweza akapata huduma, akapata session zake 12 kwa mwezi, lakini pia mgonjwa ambaye anaweza kulipia pia anaweza akapata huduma.
Okay, kwa hiyo na huduma inapatikana siku gani na kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Huduma inapatikana Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9:30.
Inawezekana appointment labda mtu ambaye atashindwa ndani ya hizo siku anawezekana akapata muda labda ndani ya weekend.
Appointment inawezekana, ila kwa siku hizo ambazo nimezitaja mgonjwa anaweza akafika, nikamwona mgonjwa. After hapo ndo unaweza ukamake appointment kwa sababu unakuwa unajua tatizo la mgonjwa tayari.
Okay. Ni kushukuru sana, kwa kuweza kutufahamisha vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Kwa hiyo watazamaji niwaombe mtu anapokuwa amepata changamoto ambayo labda itasababisha awe na shida ya kuweza kutumia misuli yake katika hali ya kawaida, au mtoto ambaye unamuona anaenda tofauti na watoto wengine wa umri wake, uweze kumfikisha katika vituo vya kutolea tiba na aweze kupata huduma kama hizi ambazo sasa zinapatikana hapa katika hospitali ya wilaya ya Kilolo. Ni washukuru kwa kuweza kututazama mpaka wakati mwingine.